Na wizi waizi 40. Na ili uhakikishe ukweli, Bwana Spika, ndio nimalize. Mimi sitaki kuongea sana. Nilikuwa nataka tu kuguzia kidogo. Wakati ambaye alikuwa anaenda kuchagua watu, wakati ambaye ameambiwa watu, ameona watu kwamba wamemuondokea, wataki story yake, alienda Central Province akafanya abracadabra ili atafute vile ambaye anaweza kukua eko na ushirikiano na watu wa Mount Kenya, aone kama watawadanganya tena. Akaenda kaunti ya Nakuru akachukua Lee Kinyanjui, akaenda ya Laikipia akachukua Ndiritu Muriithi, reject wote ma reject. Akaenda Murang'a Kebi Gitura, akaenda hapo Kiambu Kabogo. Niambie, katika hiyo ngurubu yote ni nani ambaye ana heshima kwao? Unaambiangwa show me your two friends and I will know you. Wakati ambaye ameleta Kabogo, akaleta Kagwe kutoka Nyeri, Kagwe ule ambaye alikula pesa ya COVID. Akaleta Kabogo ule alikuwa akimbia mambo ya madawa ya kulevya. Akaleta Lee Kinyanjui ule alinyang'anyana na Nakuru akafukuzwa. Akaleta Ndiritu Muriithi ule alinyang'anyana, wote tamu moja moja wakafukuzwa kwao. Si tumejua Ruto ni nani? Kwa hivyo huwezi kuwa wewe ni pastor a friend of thieves au. Kwa hivyo tafadhali, naomba tafadhali muungane na muwe pamoja. Sisi watu wenzi zetu za X generation ndio tulipigana tukakuwa na multi-party. Na Moi alikuwa anasema ukiinua vidole mbili utachapa moja risasi ibaki moja. Lakini sasa tunainuanga mpaka 10. Na tukapigana kitu inaitwa katiba tukapata. Watu wa millennium nao walikuwa silent. Watu wale ambao wamekuja tasema kama ni bahati yetu ni watu wa X, hao watu wanaitwa Gen Z. Naombea Mungu aliyotuwaumba na aliyoniumba awape nguvu na muwe united. Mchokore huyu jamaa hata kabla hajafika hiyo miaka hao ametuondokea. Kuna msemo wa Waislamu anasemanga audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu tutenganisha shetani uliomuondoa. Kwa hivyo tafadhali tunasema Mwenyezi Mungu atutenganishe na Ruto uliokataa kumpa hekima. Mungu awabariki na awape hekima. Muwe na wakati mwema.
Thank you, veteran.